Ibrahim aliyeitwa wa kwanza, acha kwanza na Adamu. Ibrahim aliyeitwa wa kwanza na Mungu kwamba afanye taifa la kumcha Mungu, na akamwambia atoke kwenye nchi yake ya ahadi aende kwenye nchi nyingine ya baba yake, aende kwenye nchi nyingine ambayo sio yake. Alijaribiwa miaka 25, amepata mtoto akiwa na miaka 100. Wakati anaitwa, Biblia inasema alikuwa na miaka 75 ya umri, akiwa na mke wake Sara, hawakupata mtoto ule ambaye walikuwa kwenye tumbo la Sara. Imani Ibrahimu ilimjaribu, akaenda kwa Hajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu bado akamwambia hamna, lazima ujifunze kuniangalia upya. Aliporudi kwenye msingi, ndio Bwana aliposema naye, akamtumia watu watatu, akawalisha, akawanywesha, wakamwambia mkeo majira kama haya mwakani atapata mtoto wa kiume, akamzaa Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Ibrahimu alijaribiwa. Usije ukasema kwamba ni yetu tu au ni yangu tu. Hapana, ni njia ya watu waliomwamini Mungu. Sema ni njia ya mtu yeyote aliyemwamini Mungu. Lazima kipimo kiwepo, uthibitishwe. Na kwenye majaribu yako sasa unasema nini? Hey, unazungumza nini?